Bado tuko maeneo ya Benjamin Mkapa kuelekea kwenye mchezo wa jioni ya leo, dabi ya Kariakoo kati ya Simba dhidi ya Young Africans. Kulia kwangu nina mashabiki wa Young Africans ambao wamekaa hapa, tutazungumza nao wametokea wapi, lakini watuambie kuelekea jioni ya leo, mnyama wanamuona anakufa au kilio kipo upande wao. Bwana, tuanze na brother ambaye amesimama hapa, tumsikie yeye anazungumza nini kuelekea kwenye mchezo wa jioni ya leo. Bwana, mambo vipi?
Poa kabisa.
Uzima upo?
Namshukuru Allah.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Bana, mimi naitwa Abduli.
Abduli, umetokea wapi?
Mimi natokea Mabibo,
Umetokea Mabibo tu hapa.
Mabibo Dar es Salaam.
Aha. Vipi sasa jioni ya leo mechi unaionaje? Mna ushindi huko upande wenu?
Sisi ushindi uhakika kwa sababu mtani wetu ashakuwa sasa hivi ni teja kwetu. Tunapiga tu.
Bwana.
Tumempiga mara tatu mfululizo.
Sasa hicho ndo anachokataa, hawezi kukubali tena.
Hawezi kukubali tena. Sasa yeye anavyoingia kwenye mpira, anavyoingia uwanjani, atakuja kwa lengo la kutushambulia sisi, kutaka kufanyaje? Kuondoa ule uteja. Sisi tunaingia kwenye uwanja tukiwa tumerelax. Yaani kwamba tushampiga mara tatu. Kwa hiyo Yanga atakavyoingia kwenye pitch pale, tutakuwa sisi tunafanyaje? Tunamcheza, yani tunacheza kwa counter attack ile. Yes, anashambulia, akishafunguka kuna mianya ataiacha. Ile mianya sisi ndio tunaitumia kufanyaje? Kumuua.
Mnamwadhibu.
Tunamwadhibu.
Mbona umeleta formula za haraka haraka sana kama anakufa asubuhi tu?
Mapema tu. Yaani yule anapigwa dakika ya 10 kisha umana kimoja. Hicho kimoja kwanza tunampiga raundi ya kwanza hiyo. Alafu tunakuja ili asitoroke. Maana tukimpiga vitatu au vinne kipindi cha kwanza anaweza akakimbia. Tunamuosha kwanza na kimoja, alafu tunaenda half time ili ajipe moyo kwamba anaweza karudisha. Akirudi sasa dakika 55 ashakula chuma ya pili. 59 ashakula chuma ya tatu. Hatujakaa sawa dakika 80, yani huyu anakula 4, mchezo unaisha.
Mnyama huyu ale nne.
Huyu mnyama huyu. Huyu mnyama. Huyo Che Malone mimi nimempindua juzi, Max Nzengeli sikamtupia juzi.
Che Malone yupo pale.
Kampiga Che Malone.
Ateba asifunge hata moja.
Ateba hawezi kufanya chochote akikutana na Baka hapa.
Bwana. Mimi nitaacha interview bwana.
Nakwambiaje?
Ateba asifunge.
Ateba kashindwa kufunga mechi ya Costi, kashindwa kutoboa kupata pointi 3 na Costi, yule katoa nani sare ya kijora. Sasa sisi tunamwambiaje? Mechi hii ya 5 sisi tunaicheza. Anaanza kufukuza pointi 5 sasa hivi mapema pointi 5. Na kama atanikamata niite mbwa nimekaa pale. Huyu mnyama huyu lazima nitambe, nina timu brother.
Abdul, mbona unatamba sana? Simba wana timu ujue.
Brother, nina Chama, nina Pacome, nina Ziki, nina Dube, nina Maxi, nina Duke Abuya. Ukija nyuma huku kuna Yao Yao, kuna Boka, Kuna Diarra, kuna Baka, kuna Jobu. Mungu na mtume Aucho. Mama yangu nitapiga hao mbwa mimi. Yaani mnyama anakufa mapema brother. Anapita wapi?
Leo hii.
Anapita wapi? Niambie kwa ukuta ule anapita wapi? Timu mpaka sasa hivi mechi 5 hatujaruhusu goli. Mpaka sasa hivi katika mashindano yote mwaka huu tuliocheza tumefungwa mechi hii moja tu kule na Augsburg, timu ya kutoka wapi? Ujerumani. Full stop. Mimi hakuna kunitisha nchi hii brother, mimi nafikiria Mambele, namfikiria Al Hilal Omdurman ya Sudani, ndio namfikiria mimi.
Bwana. Mmalizane naye biashara ibaki.
Nimalizana naye basi biashara ishi. Lakini mnyama mimi napiga tu mara ya 3 mfululizo na mkanda, nimemkanda 5 moja, nikaja nikamkanda 2 moja, nikaja nikamkanda kimoja. Sasa nataka nini? Alafu anashangilia nimempiga kimoja. Umeona? Sasa huyu leo mimi naenda kumuua.
Shughuli anayo.
Shughuli anayo brother. Yaani huyu mapema tu wewe unaniletea kijiri mimi? Uniletee kijiri hapo ndani? Unaniletea nani yule Debora anazunguka tu ana chochote, kashindwa na Costi Debora.
Kuna Deborah Fernandes Mavambo.
Debora anapoteza mipira mingi anapoteza. Hasa unapoteza mipira ukiona Max hapo. Max ana dribble 1 2 3 anarusha kwa Ziki. Kamba ishaingia. Yaani wewe mapema anakufa.
Bwana unajiamini?
Najiamini kwa sababu na timu brother. Nani ukunifunga mimi Tanzania hii?
Mpira una matokeo matatu.
Hayo matokeo matatu sasa, hilo la kushinda ndo la kwangu mimi Yanga. Haya matatu haya mawili haya ya draw na la kufungwa mwachie mnyama. Na mnyama leo akipata sare atakuwa ni ushindi wake mkubwa ni sare. Yaani akipambana sana, akipapatoa atoke sare. Na nitamkunguta yani hapo ndani. Yaani Yanga nina timu brother, nikiongelea timu nje kuna timu, ndani kuna timu. Yaani unapoingia ndani unakutana na Max Nzengeli, kuna Mudathiri anasubiri yuko benchi. Unapoingia ndani unakutana na Ziki, kuna namba 10 nyingine Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, yupo anasubiri. Alafu unapoingia namba 9 pale unakutana na Prince Dube, kuna miamba miwili inasubiri. Kuna Clement Mzize, alafu kuna John Otos Baleke.
Clement Mzize, Jani Otos,
Hapo tumemsahau mwamba mmoja hivi wa Zambia, Kennedy Musonda.
Kennedy Musonda.
Baba, nina timu. Yaani napokuambia nina timu namaanisha nina timu.
Bwana tusubiri baadaye. Nataka niongee na ndugu zako hawa.
Haina shida. Haya, poa poa.
Bwana huyu anajifanya anapiga simu, bwana vipi? Bwana vipi wewe?
Safi kwema.
Simu zinaita sasa hivi?
Ya.
Ushindi upo?
Upo kwema.
Bwana mambo vipi bwana?
Safi tu.
Niambie unaitwa nani?
Naitwa Godfrey.
Godfield.
Ya.
Wewe umetoka wapi?
Natoka Upareni. Ya.
Umetoka lini Upareni?
Juzi.
Umekuja kwa ajili ya dabi au una mission zingine?
Nimekuja kwa ajili ya dabi.
Bwana sasa mkifunga safari ya kurudi sitakuwa ngumu sana.
Hapana, hapana, hatuwezi kufungwa. Hatuwezi kufungwa na mnyama.
Mnyama anaweza kafunga mnyama.
Hapana, ni ngumu mno. Hapana.
Paki moja kila cha jioni moja bila.
Yani tunawapiga tatu leo. Sio moja.
Hizo salamu kutoka Upareni hizo.
Ya watu wote wa Upareni leo wa nani uhakika tatu leo tunawapiga.
Alafu mnarudi Upareni.
Uhakika.
Mnaenda kula maisha.
Ya.
Mnyama na timu lakini sasa hivi.
Hapana, kwa kiasi fulani, lakini hawezi kuingia kwenye wananchi.
Hawezi kuingia.
Hawezi.
Hivi unaweza ukanipangia kikosi cha Yanga?
Kikosi cha Yanga ndio.
Hebu nipangie kikosi cha Yanga. Ambacho unatamani leo kikamue mnyama.
Ya, pale nataka Diarra. Alafu Jobu. Baka. Alafu na Jeshi. Jeshi. Mudathir. Aucho. Nzengeli. Alafu na Mzize. Ya.
Mbona umetaja wachezaji 9 tu?
9.
Wachezaji wako 11.
Na Aziz Ki.
10.
10.
Bado mmoja.
Chama plus 2 Chama.
Mwamba Lusaka.
Ya.
Pacome umemwacha?
Hamna shida, watabadilishana tu. Ya. Ndio watabadilishana.
Watabadilishana. Hamna, uogopi kumwacha Pacome nje?
Hapana, yani Pacome hamna hasara, wote ni wako vizuri sana.
Pale una mambo.
Ndio, yani kuna mambo mbaya.
Watalia leo.
Lazima walie, yani lazima watoe machozi hapo ndani.
Kwa kipale lazima watoe machozi hapo ndani, mnasemaje?
Lazima vaiye. Lazima vaiye.
Hebu mpe salamu Simba kwa kipare.
Here hoa. Simba here hoa vana Simba.
Hapo umemwambiaje?
Wana Simba kumetulia wana Simba.
Kwa Simba leo kazi anayo.
Simba kazi anao sana.
Mbona mpare umepoa sana, uchangamke au unaogopa?
Hapana, naogopa nini sasa?
Kufungwa.
No, hapana. Haiwezekani.
Pale umepoa unaogopa.
Hapana, naogopa nini?
Unaogopa kufungwa magoli?
No, no.
Bwana vipi?
Safi. Safi.
Shwari?
Safi.
Wewe bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Omari. Omari.
Omari, umetoka wapi?
Nimetoka Mamba Miamba. Upareni huko.
Bwana.
Kweli.
Umekuja kwa ajili ya dabi au umekuja kwa kitu kingine?
Kwa ajili ya dabi.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba. Wekundu wa Dar es Salaam. Wekundu wa Msimbazi.
Bwana. Leo jamaa zako wanatamba leo wanakufunga leo.
Leo Ateba lazima akae na mtu. Lazima apite na mtu leo.
Christian Ateba.
Lazima apite na mtu.
Leonel Ateba.
Lazima apite na mtu.
Goli la kwanza Ateba.
Ateba.
Goli la pili Ateba.
Ateba.
Goli la tatu Ateba.
Ateba.
La mwisho anamaliza nani?
La mwisho mi kusema ukweli goli la mwisho naliacha kwa Debora
Fernandez Mavambo. 4 hizo.
4. Kavu.
Wenzako mbona wanaongea na simu au muda wote au ndio wanatoa taarifa kwamba wako Dar es Salaam?
Sielewi. Pengine unaweza ukashangaa na pressure.
Bwana mzee wangu kwema?
Safi, kwema.
Kwema vipi wewe?
Safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Nandi Bukongwa. Nandi.
Nandi. Nandi wa Upareni. Una balaa.
Sawa.
Nandi wa Dar es Salaam unamfahamu? Msanii huyu anaimba nyimbo.
Simjui naye jina la ukoo wao na mimi na jina la ukoo wetu.
Kwa hiyo umjui Nandi, msanii Nandi umjui?
Simjui, simjui.
Bwana.
Simjui.
Vipi sasa leo?
Poa.
Mnyama anasema nawafunga leo.
Hamna, hizo ni ndoto. Ina maana hata muda wa kufika kilimo waga wanahamasishana, lakini mkifika kilimo wengine wanaweka jembe anaenda kunywa pombe. Kwa hiyo na yeye huyu tukiingia mle watatulia tu.
Hao jamaa.
Hawa wanyama hawa. Huo ni mwimbo tu.
Ni mwimbo tu.
Ni mwimbo tu.
Wanatamba sana hawa jamaa.
Sana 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 sana. Sana.
Wewe uogopi?
Mimi siogopi, sina pressure sababu nilikotoka mbali mno. Kwa hiyo na imani tusubiri muda.
Sisi tukawa tunasema bwana Wewe umetoka Upareni kuja kuishangilia Yanga inacheza na Simba. Ikifungwa safari ya kurudi Upareni zitakuwa ngumu sana.
Hamna, haitakuwa ngumu, kikosi kikubwa, mtarudi tu, sina pressure.
Ah bwana. Unaweza kunipangia kikosi ambacho unaamini leo Mwalimu Gamondi akikiweka pale kinakupa matokeo, kinamfunga Simba?
Mimi siwezi kupanga kikosi kwa sababu wote waliosajiliwa na wananchi ni moto.
Ah bwana. Sasa kuna wale wamezidi moto kidogo.
Hamna, yoyote tu hata wakimweka mkute ngoma inaenda. Kwa sababu hakuna wa kumpinga.
Jonas Mkude Gerard. Nungu Nungu Master.
Inasoma tu. Inasoma. Japokuwa wanasema sijui kuna mchezaji wanasema anakimbia kama treni ya mwendo kasi. Leo wanamfukuza. Moto upo. Moto upo babu.
Bwana. Bwana.
Yule watamuweka benchi.
SGR.
Leo watamuweka benchi. Atacheza leo lakini humuoni tena. Mimi nakuhakikishia.
Joshua Mutale.
Yule watamuweka benchi leo tukiwafunga.
Na yule wanasema leo ana goli lake leo.
Hamna, hizo ndoto tu.
Mutale wanasema ana goli lake leo.
Wanasema kwa kujipa moyo. Kwa sababu mgonjwa akisema naumwa lazima umpe hata panado ili hata anapokufa ajue kwamba nilikuwa natumia dawa. Lakini si kweli, alikuwa anapewa tu ya kuongezewa pressure apunguze. Kwa hiyo na wenyewe hawa tusubiri dakika 90 zitaamua.
Sasa ndugu yangu, mbona umewahi sana kuja uwanjani saa 3 tu hii?
Nimewahi kwa sababu na imani wananchi wako sawa. Sina shaka kabisa wananchi wako sawa.
Una jeuri leo?
Hamna jeuri.
Kiburi.
Hapa tumekuja kusaini tu basi. Tunasaini tu basi ila mechi ilishaisha.
Hiyo mechi mmemalizia Upareni au?
Tayari kabisa, tayari kabisa. Tayari kabisa.
Imeisha ngapi hiyo?
Hiyo imeisha 3-0. 3-0. Na magoli yatakuja dakika za kwanza goli 2, dakika za pili 1 tayari tunaenda kunywa maji, tunaenda nyumbani. Kweli kabisa.
Kwa mkishatoka na ushindi tunaondoka leo kwenda Upareni au tunalala hapa hapa Dar es Salaam?
Inabidi tulale hapa tushangilie. Tushangilie kwa sababu hatuna pressure, inabidi tuongeze starehe tena kwenda mbele.
Bwana, tusubiri baadaye.
Hakuna shida.